Tulikuwa naye wiki iliyopita na leo tumekuja. Alitoa ahadi moja ambayo imetutisha, imetufanya mpaka sisi leo tumfuate kuja kumuuliza vipi hali imekaa vipi kwa mke wake ambaye alisema anataka amtoe Yanga kama akifungwa, lakini kwa bahati nasibu Yanga imeshinda. Masai, kwema?
Ya salama ndugu yangu, kwema ndugu mtasangaji.
Fresh, uko vizuri?
Niko salama kabisa ndugu yangu.
Bwana, watazamaji wakubwa kuliko wamekumisi kweli kweli.
Na unajua hata majusi jusi hapa tulikuwa pamoja na nafurahi sana ile tulikuwa niliweka kupinga sema nikikumbuka ile ilileta kidogo matatizo kwa boma.
Nyumbani manake.
Sana. Ilisumbua mpaka sasa hivi nikasema siwezi kusema hiyo maneno tena. Ilikuwa ni matatizo kwa sababu
mkeo amekuwaje baada ya kusikia hivi?
Najua hii maneno nilisema bila kumshikiliza. Nitakiwa niambie kwanza yeye alafu ndio tukubali ili nikienda kusema hiyo niseme. Sasa najua ile wanasema vibe ingaraidu ukiwa unasema alafu ukiwa unaojua wanakuojioji na kubwa kuliko. Sasa ile ukiona mtambo inakuja kwa mbele unasema tu sasa, na najua mambo ya michezo ya mipira mtu unachangamkana.
Na ulijiamini nini mpaka unasema kwamba Yanga watashinda na kweli wameshinda bwana?
Najua mimi si najua timu. Nikitazama ile najua kabisa kwamba hauwezi kupita mbele ya Yanga. Sema haya walicheza au kwa sababu nilisema hivyo mimi. Mbona alijikasa sana jana. Tulikuwa tunafungaga tano. Sasa nasangaa nikiesa. Nimeshindwa hata kusangaa. Mimi kusema tu natoa mke yangu. Wanijikasa mpaka mwisho. Sijui kwa nini. Kipindi ya kwanza inapita tupu kweli.
Masai, hii haikuongeza hamasa kweli kwa mashabiki kwenda kuangalia zaidi uwanjani kuona kama Yanga watafungwa?
Hii iliongeza kwa sababu walikuwa wanasubiri vile ambayo Masai nyota tatu mke yake itachukuliwa hapo watu watabeba. Lakini unajua niko na semeseji, wanatuma sana semeseji kwamba tunakuja kuchukua. Kipindi ya kwanza inafika katikati. Watu wanaanza tayari. Bas kwisa Bas kwisa habari yake.
nyingi kweli.
Mke hii hapa tunaweza pata. Sasa kuna wengine walikuwa wanasema vibaya. Mimi naomba tu wasiseme ile maneno. Unajua mashabiki wengine wanakuwa wanasema maneno mbaya. Hata mke wangu anaona nikalisika sana. Kwenye mtandao hapo. Kwa comment Mtandao wanatanga wana comment maneno mbaya, mke wangu nikalisika.
mtandao. Ya aliona.
Wanasema kuna wengine anasema tuonese kwanza, labda mwanamke anaweza akakuwa na sura mbaya. Unatuwekea kitu ambaye hatuoni. Sasa ile akisikia vile akasema kwa nini hujaniuliza kwanza kitu unaenda kusema? Nikasema tabala na niomba msamaha mpaka ya jusi hapa mpaka mipira ile inachezwa. Mimi kwa boma hata hamna maneno misuli. Nimeomba sana msamaha. Wanasema wewe unaenda kuniweka, wanaanza kunisema, wengine wanasema unawezekana ukakuwa unafanana naye. Mara nyingine unaandika Pididi. Sasa mimi sijui Pididi.
Pididi tena?
Sijajua hata Pididi ni nini. Na nataka niulise ulise huku. Nipita nauliza vijana wanacheka hawajui.
Masai, kwa sababu nakaa polini huko ndio maana Pididi umjui Pididi?
Sijajua, nikasema sasa kwani Pididi ni kati ama ni katimu nyingine ya mipira inatoka badala ya Simba?
Pididi bwana ni mwimbaji lakini ametokea tu kwa maarufu ghafla ghafla hivi karibuni.
Oh, sasa ndio wanaimba kwenye muziki aimbe kwangu. Kwa sababu mimi nipinga mimi na watu wengine. Sasa wanaanza Pididi. Sasa wanaandika Pididi, nikaanza kuuliza hii Pididi ni nini? Nikasema la muda ni katimu ya mipira inikuja tu wanaanzisha badala ya Simba na Yanga. Ndio nisema ni mtu anaimba.
Ni mtu anaimba, mwimbaji huko Ulaya huko nje huko.
Sasa na wenyewe wanachanganisha maneno. Sasa Pididi na mtu anaimba na mpira inatoka wapi?
Masai bwana, kwanza nataka kama labda mngefungwa, unahisi angekuja shabiki gani wa Simba kwa haraka sana kuja kumchukua mke wako?
Kuna vijana hapa. Kuna mmoja ananiambiaga oya yai, oya yai, wanaweka kipikipi hapo. Walikuwa wanataka wakuje, alafu nikasikia na kamediali kanataka kutuma watu. Sasa nikasema mpaka wafike Singiziwa Chanika, mimi nikisajua wanakuja nasubiri tu hapo. Wanasikiri mimi sio mjinga kama wenyewe. Hata mimi ni kumbafu yati. Nisubiri tu.
Kwa mngekimbia kama mngefungwa.
Kwanza nilikuwa nisaweka nauli ya mwanamama hiyo kwanza uondoke jana. Sasa akasema naenda, nikasema wewe utapanda basi. Kama utaenda Lengi Jave, hata ukipanda gari hapa ya kwenda Moshi, toromoka pala yote, simu si huko, sema tu nimepanda nitoromoka hapa.
Mtoromoka ndo nini?
Yani kutoromoka kwenye gari kwenda kwa pahala hivi. Alafu anitwangie simu.
Nisafika hapa Moshi. Tamtafutia pahala, atafuta pahala alale. Hii maneno ikikwisha tu namwambia chukua gari na tupa pesa, inakuja tena. Kwa sababu wale wanaweza akachukua kweli.
Utarudia tena kuahidi vitu kama hivyo?
Sisemi tena hii maneno. Mimi nimekoma kuanzia leo. Mkinisikia tena niweka hiyo mwanamke hapo. Ya. Si sibutu tena. Nikalisika.
Sasa ng'ombe kutoa ahadi ya ng'ombe vipi?
Ng'ombe naweza nikaweka hapo.
Ng'ombe ana bora zaidi.
Ng'ombe na sinajua hata mwanamke anatoa ng'ombe kwanza ndio unapata mwanamke. Na lakini kupata mwanamke alafu unajua vile ambaye sasa hivi kupata mwanamke ambaye ni nyoroka ni kasi, ndugu mtasangaji. Sasa hivi wao unamtwangia mwanamke simu, halo, anakuwa unamwambia mbona unipigii simu? Mimi kila siku napiga mimi. Anakuambia nitumie vocha kwanza. Sasa nikutumie vocha ndio unipigie, si kama nijipigia simu mwenyewe. Si ninunue simu mbili, moja niweke huku niipige ya huku nikapokea kule, basi kama ni hivyo.
Kwa hiyo anakuambia nipigie simu kwanza wewe ndio unampigia.
Alafu anasema tuma kwanza vocha ndio nikupigie. Si ni kama nijipigia mwenyewe kwa gharama yangu ndio nipigiwe. Lakini ukipata mwanamke ambaye ni nyoroka, ndugu mtasangaji, maneno inakuwa ni mzuri sana. Unajua mimi nimekosea, nimuomba tu msamahani kwenye hii chombo ya habari kwamba sisemi tena kuweka rehani, kuweka bwendi kwenye mambo ya mipira hii. Nitapinga mimi na ng'ombe yangu na hiyo PDD yao wakileta ikuwe saidi. Itakuwa shahidi hiyo kutazama hiyo maneno. Kama mwanamuziki wanachomeka maneno na majina yake hapo.
Lakini kwa upande wako mpaka sasa hivi umeridhika na kikosi chako namna ambavyo kilivyocheza?
Ni mimi nimeona kama wanaweza kuniokoa kwenye matatizo kama hiyo. Yanga ndio kila kitu, kama wanaweza kama Chama na Fijiri. Ni mchezaji anaitwa Fijiri wa wale jamaa.
Fijiri Fijiri.
wenyewe wako na majina kama Fijiri ya kuweka maji na soda. Mara nyingine Debora ako na majina hii. Majina ya kike, majina ya vitu ya wamama, majina Hatari hamna matatizo hata Wewe utaona ubingwa ambao tunaenda kubeba sisi hapa.
hatari hao jamaa. Yanga wamepelekewa moto kweli kweli.
Na hamna timu hata timu hizi ndogo itachapa hiyo Simba tu. Utaona vile ambao watapata matatizo. Sasa hivi mbona wananyamaza? Wewe ukipita kwa mtaa unasikia wanapiga tena makelele. Jana ilikuwa ni kilio. Kila sabiki ikitoka analia, mbona sisi hatuliagi? Mimi nikitoka hapo kama tumefungwa na nyamaza, nampigia simu MC Mpili, nasema naye, namwambia mzee, unaona leo ngaraido, tutulie tu tunyamaze, masuli yanakuja. Wewe unataka ucheke kila siku, hata barabara iko na kona na mabonde. Sema mwaka hii nikwambie mtasangaji, ni mwaka ya Yanga.
Masai, kuna wanaosema kwamba wewe Masai bwana, kwani umevamia mpira? Tangu lini Masai kashabikia mpira bwana?
Na mimi niwaambie tu ni Masai toleo mpya kwa sababu walisema Masai hawezi kuchezea. Wao wengine watasikia, we Masai gani sabiki ya Yanga? Yanga Masai ni sabiki ya Simba. Sasa nauliza hivi, Masai na Simba wapi na wapi? Simba ikiona Masai inakuja kukamata shingo. Na Masai ikiona Simba inachoma mkuki. Sasa mimi na Simba wapi na wapi? Natakiwa mimi nikuwe sabiki wa Yanga ndio nakuwa original sasa. Ati unafaa suka nyekundu. Kwani wenyewe mbona hata akinunua gari anaweka plate namba ya njano? Hii ni maneno tu, hii ni nguo. Roho yangu ipo Yanga, ndugu mtasangaji. Na siwezi kutoka Yanga. Na mimi niamua kukua Yanga kwa sababu mimi ni mtu wa kuchagua kitu mzuri kwa hii dunia. Kitu mbovu mimi haiwezi kuchagua. Sasa nikae na timu ambayo kila siku haiendi pahala. Wachezaji ndio hiyo, nasikia mchezaji mwingine anaitwa Pombe, sijui Kapombe mwingine.
Kapombe.
Kuna Pombe hapo. Kirudi Kuna Debora hapo.
Kuna Pombe, Shomari Kapombe.
Kirudi kuna Fijiri. Oh. Yani majina hii
Masai bwana, nataka tu umzungumzie Engineer Hersi. Mpe maneno maua yake.
Engineer ni engineer, ni fundi ya mipira. Na kama wakitaka kujua ni fundi, nasemaje? Engineer siku engineer ataondoka Yanga, ndio timu inaweza ikawa na matatizo. Lakini kama engineer bado yuko hapo Yanga, nakwambia bado watapata tabu sana, watapata matatizo. Unaona vile ambaye anasajili engineer analeta mchezaji, watu wanaona kama ni kawaida tu, unajua kawaida, ngoja kidogo. Mimi nikwambie kitu, maembe ambayo inapigwa mawe ujue ndio inakona matunda. Na hakuna mtu hata kwenye timu yote hapa kwa Tanzania yetu hakuna mtu zaidi ya kama engineer. Engineer anajua, ina majicho ya kutazama mchezaji. Yaani akiamua kuchagua mchezaji na akileta mchezaji hapa anakuwa ni mchezaji professional ambaye anakuwa anasumbua. Lakini wenzetu kuna wakati mwingine wanasajili laini.
Kama unakumbuka kuna makati walisajili mchezaji moja ilikuwa inaitwa Chukwende. Kwa Chukwende, unakumbuka Chukwende?
Kwende.
Chukwende ilifunga goli moja. Ikakaa na hiyo hiyo. Hiyo hiyo moja tu inakaa naye kama nguzo ya uyoga mpaka inaondoka hapa. Lakini Yanga engineer ikileta mchezaji, kila mchezaji analetwa hapa na engineer ni kiboko. Sisi tunaheshimu engineer na tunasema engineer ni ya kwetu na engineer ni damu yetu na engineer haondoki. Mimi nataka nimekaa nikasema makati naenda kukula ile dawa kule kwa nani kwa boma nyumbani. Tunaenda kukula purupuru ile dawa tunakula kila baada ya kipindi. Nikikaa mijini. Nikaenda kule nataka niseme na wasee tukuje tuchukue engineer tupeleke akule nyama, asemewe maneno na wasee. Kuna pombe ile wanakunywa wanapulisa kwa macho yake, wakipulisia hivi ikikuja hapa ni mpya, asipate hiyo mamkosi ambayo na balaigwana ni kule waekee mkono ya baraka, kikuja huko asikutane na mkosi sababu wako na maneno mingi, wanaweza wakasema sema hiyo maneno wakampa yapatia engineer mkosi, akaanza kukua na aoni wachezaji wazuri, akaleta wachezaji kama matuta ya viazi, tukaanza kufungwa hapa bure.
Sasa nataka tumalize, nakupa challenge moja hivi.
Ndio.
Unawaambia nini wadada ambao mpaka sasa hivi wanatamani wakutane na wewe? Wakutane na wewe kimapenzi?
Yaani nawaambia, unajua sisi wanaume bwana tuko na mtihani ngumu sana. Kwanza nianze kuwasifia wadada yote kwa hii dunia mzima. Nasifia wadada kwa heshima sana. Unakuta mwanamke anaweza akatongozwa na wanaume hata 15 kwa siku na akakataa yote, akakubali hata mmoja tu. Lakini sisi ongoja sisi wa baba utongozwe na mwanamke. Akiuliza tu Masai nakupenda, utaanza kumuuliza tu kitu ambacho utauliza, unauliza tunaondoka saa ngapi? Najua sisi hatuwezi kukataa kwa haraka. Sema mimi nitajikasakasa. Kwa yake mimi kwanza mimi ni mdogo yake na Mwaposa. Tuko na kaukoo kwa mbali. Kwa hata sina matatizo sana. Kwa hiyo mimi nawaambia kama watanisamilia wanisamilie, hata kama wakinitupia maua nitupie maua. Si tabia mbaya sijui, sijawahi tangu nisaliwa. Ya nawaambia wadada.
Wakufuate Insta wapi?
Kwenye mtandio hiyo wa follow Instagram waandike Masai Nyota 3 wani follow, waende TikTok waandike Masai Nyota 3 wani follow, waende kwenye Facebook waandike Vituko ya Masai Nyota 3, Vituko ya Masai Nyota, itakuja ile page pale wani follow. Na hata wanaweza wakaadi friend kwenye Masai Nyota kule kwenye Facebook. Baada ya kuniona kwenye Kubwa Kuliko atanitagi kule akiniweka kule munifuate. Sina tabia mbaya, akiamu kama muamini muniambie mnanipenda muone kama nitakataa. Nakataa kweli. Kweli manga idu.